Waandishi wa habari walifanya maandamano katika sehemu mbalimbali nchini ili kushinikiza uwajibikaji wa serikali kuhusiana na visa vya kukandamiza uhuru wa wanahabari. Na katika kaunti ya Nairobi, waandishi walifika hadi makao ya polisi ambapo waliwasilisha malalamishi yao kwa msemaji wa polisi Resila Onyango. Na vile vile waandishi kutoka sehemu zingine humu nchini pia walizungumzia ukandamizaji wa uhuru wa kujieleza. Laura Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Jumatano asubuhi na waandishi wa habari walimiminika katika barabara za jiji za Nairobi. Safari iliyoanza katika jumba la Nation Center ilikamilika katika makao makuu ya polisi kwenye jumba la Jogoo House. Maandamano ya leo yakiwa yamechochewa na mienendo ya hivi punde ya asasi za serikali ikiwemo kuondolewa kwa huduma za matangazo pamoja na jaribio la kudhibiti uchapishaji wa baadhi ya matukio.
Lakini Ministry of ICT ni kama haioni. Tunataka mabadiliko yafanyike katika sheria kama vile KICA, kwa sababu hatutaki censorship ya media kila wakati, kwamba oh, tutawazima mkiangazia taarifa fulani, tutafanya kitu fulani mkifanya kitu fulani.
Chairperson of the Kenya Editors Guild has just said, accountability for illegal shootings, beatings, abduction and harassment of journalists in the few weeks, prosecution of rogue police officers for crimes against journalists.
Sawia, waandishi kutoka kaunti za Kisumu, Eldoret, Machakos, Mombasa na Kitale pia walifanya maandamano ambapo waligusia masuala hayo ya ukandamizaji wa uhuru wa wanahabari pamoja na kudorora kwa heshima kwa taaluma hiyo.
Hatuhitaji kukandamizwa, hatuhitaji kunyongewa sauti zetu. Tupewe nafasi tuwajulishe Wakenya mambo ambayo yanafanyika.
Why are we not seeing the government, wale wanaowakilisha serikali wakikemea matukio haya ya wanahabari kulengwa kimakusudi na baadhi ya maafisa wa polisi ambao tunaweza sema hii leo they have excesses in terms of kwa yale ambayo tumeona wakiyafanya.
Kaunti nyingine ambapo maandamano yalifanyika ni pamoja na Kisii, Nyeri na Nyamira. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.